Moja kwa moja kutoka London, hii ni idhaa ya Kiswahili ya BBC. Mamia ya watu waendelea kujitokeza kutoa heshima zao za mwisho kwa Malkia Elizabeth wa Pili, wengine wakilazimika kusubiri kwa saa 14. Tutatazama hatua ambazo Uganda inachukua kukabiliana na changamoto ya kupandikiza viungo vya binadamu barani Afrika. Kupanda kwa bei ya nishati ni mjadala mwiba kwenye uchaguzi wa Italia, huku wengine wakitaka vikwazo dhidi ya Urusi kuondolewa.
Na katika michezo usiku huu, je, ushindi dhidi ya Wolves utairejesha Manchester City kileleni wakati michuano ya ligi kuu England inaporejea tena usiku huu? Wakati huo huo, mechi tatu nyingine muhimu zaahirishwa kuwapa nafasi waombolezaji kutoa heshima zao za mwisho kwa Malkia.
Hujambo na karibu katika Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC, ikikuletea dakika 30 za habari, maelezo, uchambuzi na michezo. Mimi ni Salim Kikeke nikiwa hapa London. Mfalme Charles watatu amekuwa akihudhuria hafla mbalimbali huko Wales, ziara yake ya kwanza tangu awe mfalme. Umati wa waliokuwa wamejipanga barabarani kuwasalimia na kuwashangilia mfalme na mke wake wameshangilia wakati walipowasili kwa ibada maalum ya kumkumbuka Malkia Elizabeth. Hii ni ziara yao ya mwisho katika maeneo ya Uingereza kabla ya kufanyika mazishi ya kitaifa jijini London siku ya Jumatatu. Maandalizi ya shughuli ya mazishi yamekuwa yakiendelea. Polisi wanasema hafla hiyo itakuwa ni kubwa kabisa kwa polisi kuwahi kukabiliana nayo. Wanajeshi 4,000 watakuwa kwenye gwaride, huku viongozi wa nchi pamoja na waheshimiwa wengine 500 kutoka nje wakitarajiwa kuhudhuria. Baada ya ibada ya mazishi itakayofanyika Westminster Abbey, mwili wa malkia utasafirishwa hadi katika kasri ya Windsor, ambapo familia ya kifalme inatarajiwa kujiunga katika msafara wa kwenda katika kanisa la Mtakatifu George kwa ibada maalum. Hapa London, foleni ndefu ya watu waliojipanga ili kutoa heshima zao kwa malkia ilibidi kusitishwa kwa muda kutokana na idadi kubwa ya watu kuliko ilivyotarajiwa. Wakati mmoja foleni ilifika umbali wa kilomita 8. Hivi ndivyo hali ilivyokuwa muda mfupi uliopita katika ukumbi wa Westminster Abbey, ambapo mfalme sasa amekwisha rejea hapa London. Ataungana na dada yake na ndugu zake wawili wa kiume ili kufanya ibada ya mkesha karibu na jeneza la mama yao. Kesho ni zamu ya mwanamfalme wa Wales Prince William na mdogo wake Duke wa Sussex na wajukuu sita wengine wa malkia. Malkia Elizabeth alikuwa na uhusiano wa kipekee na Afrika Kusini, nchi ambayo ilikuwa ndio ya kwanza aliyoizuru barani Afrika akiwa kama binti mfalme, na alirejea tena akiwa malkia. Alishuhudia mabadiliko makubwa yaliyotokea kwa zaidi ya nusu karne, lakini katika kipindi cha wiki iliyopita kumekuwa na hisia tofauti kuhusu kifo chake, baadhi ya watu wakimwomboleza kimya kimya na kumkumbuka kwa urafiki wa kipekee na Nelson Mandela, watu wengine wakilenga machungu walionayo kuhusu urithi wa utawala wa Uingereza nchini humo. Suluma Kasim anatueleza zaidi.
Ilikuwa ni mwaka 1947 na manuari ya kivita iliyobadilishwa ilichukua familia ya kifalme kutembelea himaya kubwa Afrika. Wakiwa wenye furaha na uchangamfu wa safari ni mabinti wawili wa kifalme, Margaret na Elizabeth. Walipofika Cape Town, Elizabeth alitimiza miaka 21 na alitafakari kuhusu mustakabali kama malkia.
I declare before you all that my whole life, whether it be long or short, shall be devoted to your service and to the service of our great imperial family.
Miongoni mwa waliohudhuria kulikuwa na mgeni mwenye asili ya Afrika, kijana mcheza dansi ya ballet ambaye sasa ana umri wa miaka 94.
Nilifurahika kupita kiasi. Ni heshima kubwa sana. Nilihisi kuwa ni jambo la kipekee kumwona katika hafla yake ya kutimiza miaka 21.
Baadaye Johaar Mosaval alicheza tena mbele ya malkia alipotawazwa, mchezaji wa kwanza mwenye asili ya Afrika katika kikundi cha Royal Ballet.
Mchezaji densi mwenye asili ya Afrika wa kwanza wa ballet duniani.
Ziara ya kifalme barani Afrika ilitajwa kuwa ni yenye mafanikio, lakini kwa kweli himaya hii ilikuwa ikisambaratika. Aliporejea mwaka 1995 alipokelewa na mfungwa maarufu wa Afrika Kusini ambaye amechaguliwa kwa njia ya demokrasia, Rais Nelson Mandela.
Now, under your wise and generous leadership, South Africa is emerging onto the world stage.
Viongozi hawa wawili wakawa wanaitana kwa majina yao ya kwanza.
People would say, how
Watu walikuwa wakisema, vipi unamwita Elizabeth na yeye ni malkia na Mandela husemi, lakini yeye ananiita Nelson. Hivyo kwa nini mimi nisimwite Elizabeth? Ni uhusiano wa watu walio katika nafasi sawa, usawa kabisa, sio kitu cha kawaida kabisa.
Lakini siku hizi vijana Afrika Kusini ambao wako kwenye umaskini hata hawakumbuki utawala wa falme wa Uingereza.
Sio kwamba simpendi Malkia, lakini naweza kusema athari ya ukoloni ninayokabiliana nayo kwa sasa na hali yangu ya kila siku inasababishwa na athari za ukoloni.
Maisha yake yameleta mabadiliko makubwa hapa katika bara ambalo bado linajikwamua kutokana na sera ya utawala wa zamani wa Uingereza. Suluma Kasim, BBC.
Na uongozi wa Malkia Elizabeth ulileta mabadiliko makubwa ndani ya Afrika wakati utawala wa Uingereza ukimalizika na mataifa mbalimbali katika bara hilo yakijipatia uhuru kama jamhuri. Lakini mataifa mengi yalibaki na uhusiano na Malkia kupitia wanachama wa Jumuiya ya Madola ambao ulikuwa unaongozwa na Malkia, likiwemo taifa la Malawi. Ansoy amezungumza na rais wa Malawi Lazarus Chakwera, ambapo amezungumzia vile anavyomkumbuka Malkia Elizabeth wa pili.
It comes to Malawi, she played a tremendous role in our transition from the British Protectorate.
Kwa upande wa Malawi, alikuwa na nafasi kubwa sana katika kipindi cha mpito kutoka kwa utawala wa Uingereza na tulipata uhuru mwaka wa 1964. Kisha alikuwa malkia wetu kwa miaka miwili kwa sababu tulikuwa bado tunaendelea kuimarisha hadhi ya jamhuri. Alipokuja Malawi nilikuwa na umri wa miaka 24. Watu walifurahi, walicheza, walifurahi sana kumkaribisha kwa sababu ya mabadiliko ya mpito walivyokuwa yanaenda vizuri. Ni mtu mwenye heshima kubwa na tunamkumbuka sana, tutamkumbuka sana. Kwa kweli huu ni mwisho wa enzi.
This is an end of an era.
Lazarus Chakwera huyo rais wa Malawi. Na nchini Ghana, rais wa zamani John Dramani Mahama amesema Malkia Elizabeth wa pili atakumbukwa kwa cheo chake muhimu cha kuhakikisha Jumuiya ya Madola inadumu na kusisitiza kuwa alikuwa na moyo mzuri sana na Mfalme Charles ana kazi kubwa ya kuziba pengo lake. Mwandishi wa BBC Thomas Nadi amezungumza na rais huyo wa zamani John Mahama.
My first close encounter with her was
Nilikutana na Malkia kwa mara ya kwanza katika mkutano wa Jumuiya ya Madola uliofanyika mjini Perth nchini Australia. Nilikuwa makamu wa rais wangu wakati huo, aliniomba nimwakilishe. Mkutano ulienda vizuri. Alikuwa mtu mwenye upendo, heshima na taadhima. Alikuwa anajiamini. Hotuba yake ilipokelewa vizuri na anaamini yeye alikuwa nguzo iliyoshikilia Jumuiya ya Madola pamoja. Yeye ndiye aliyekuwa mwenye dhamana ya Jumuiya ya Madola na yeye ndiye aliyeleta watu pamoja kwa nyakati nzuri na hata mbaya. Siku zote alikuwa tayari kuendelea kuwa nguzo inayotuleta sisi sote pamoja.
John Dramani Mahama, rais wa zamani huyo wa Ghana. Ukitaka maelezo zaidi kuhusiana na taarifa za msiba wa Malkia Elizabeth unaweza kupata moja kwa moja kupitia simu yako ya mkononi kupitia tovuti yetu bbc.com/Swahili. Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC. Mimi ni Salim Kikeke. Karibu tena hapa London. Ni nchi chache tu za Kiafrika zilizo na kanuni na vituo vya afya ambavyo vinawezesha upandikizaji wa viungo kufanywa ndani ya mipaka ya nchi hizo. Wagonjwa katika bara zima la Afrika wanapaswa kuingia gharama kubwa ili kujisafirisha wenyewe na wafadhili wao nje ya nchi ili upandikizaji ufanyike. Sasa nchini Uganda inatazamia kupitisha sheria ambayo inamaanisha kwamba upandikizaji utaweza kufanywa nyumbani nchini humo Uganda. Mwandishi wa BBC Isaac Mumena anaangalia ni kiasi gani hii itakuwa afueni kwa watu binafsi na mfumo wa afya nchini humo.
Hiki ndicho kituo pekee cha kusafisha figo nchini. Kuna zamu mbili kila siku. Wanahudumia wagonjwa 30 kila kipindi. Wagonjwa wengi wanaohudhuria zahanati hii wanatakiwa kuwa na angalau vipindi vitatu vya usafishaji kwa wiki, lakini wengine hawawezi kumudu gharama za usafiri na hivyo wanaweza kufanya mara moja tu au mbili kwa wiki.
Daktari wa magonjwa ya figo Daktari Daniel Chigundu ndiye mtaalamu pekee anayepatikana kwa kitengo kizima.
We have close to 190 patients.
Tuna karibu wagonjwa 190 wanaotaka huduma hii. Hiyo ina maana kwamba tunafanya kazi sana, hatuna nafasi ya kupanga ratiba vizuri. Maana yake ni kwamba ikiwa tutapata wagonjwa zaidi tulivyopanga kwa siku, inabidi kuongeza zamu ya ziada, ambayo inamaanisha kuwa wafanyakazi watalazimika kutumia muda zaidi.
That the staff would need to put in a little more time.
Anita Tonjoire mwenye umri wa miaka 28 ni mgonjwa na amekuwa akipata matibabu ya kusafisha figo kwa miaka 3 sasa. Alikatiza masomo yake ya chuo kikuu na pia akapoteza kazi yake. Bi Tonjoire hupata takriban dola 100 za Kimarekani kutoka kwa marafiki na familia kila wiki kwa ajili ya matibabu. Anasema ugonjwa wa figo umemkozesha mengi maishani.
I was this ambitious girl. I wanted to go further and further with studies.
Nilikuwa msichana mwenye ndoto zake, nilitaka kusoma zaidi. Nina umri wa miaka 28. Labda ningekuwa mpenzi au mke wa mtu. Kwa hivyo hayo yote hayawezekani. Sasa nimekuwa mzigo kwa watu wanaonisaidia. Kila mara mtu akiona simu yako anajua unataka pesa kutoka kwake. Kwa hivyo imemaliza ndoto zote nilizokuwa nazo.
Took all the dreams I had.
Kupandikizwa kwa kiungo kungempa Bi Tonjoire maisha mapya, lakini kwa sasa hakuna sheria au vituo vya afya ambavyo vitawezesha ili kufanyika nchini Uganda. Safari ya kutafuta matibabu nje ya nchi na mtu atakayempa figo ingegharimu dola za Kimarekani zisizopungua 30,000. Sasa sheria hii inampa matumaini. Ili kukabiliana na usafirishaji haramu wa figo, wanatizama historia ya matibabu ya mgonjwa na kamati ya serikali inakagua kabla ya mtu kuruhusiwa kusafiri, na nyaraka zaidi zinaendelea kuja.
I can give a range of about 4 to 6 patients.
Ninaweza kusema wagonjwa wapatao 4 hadi 6 kila mwezi. Kwa hivyo unazungumzia wagonjwa 48 hadi 72 kila mwaka. Na hawa ndio watu wanaoweza kutembea wenyewe. Vipi kuhusu wale ambao hawawezi kwa sababu wanaamua tu niache endelee kusafisha figo hadi siku yangu ya kufa? Kwa hivyo tungeokoa watu zaidi kwa kufanya upandikizaji hapa.
Okay? So we will save more by doing our transplants here.
Sheria mpya itaruhusu kuanzishwa kwa hifadhi ya viungo ambapo wale wanaotaka kuchangia wanaweza kufanya hivyo. Pia itawawezesha zaidi ya madaktari 100 wa upasuaji wa Uganda ambao tayari wamefunzwa kufanya upandikizaji kuendeleza utaalamu huo. Wagonjwa wengi katika kituo hiki cha afya wanaishi wakifikiria matibabu yao ya kusafisha figo kila wakati. Kwao na wengine wengi, kuwa na sheria na vituo vya afya vinavyowezesha upandikizaji wa viungo Uganda itakuwa jambo ambalo litawasaidia sana maishani. Isaac Mena, BBC, Kampala.
Na kupanda kwa bei ya nishati kunatikisa hali duniani kote, ikiwa ni pamoja na nchini Italia ambapo imekuwa swala muhimu katika uchaguzi ujao. Kura za maoni zinaonyesha kuwa muungano unaoongozwa na mrengo mkali wa kulia huenda ukashinda, huku baadhi ya wanachama wake sasa wakizungumzia kuiondolea Urusi vikwazo kutokana na mzozo wa gharama ya maisha. Ambwene Mwamaja ametuandalia taarifa hii.
Katika milima hii ya kuvutia nchini Italia kuna athari za Urusi barani Ulaya. Kwa muda mrefu gesi yake imekuwa ikipitia hapa na kufikisha asilimia 40 ya matumizi ya Italia, ikiwa ni kiwango kikubwa. Lakini sasa kwa vikwazo vya mataifa magharibi kutokana na Ukraine, Urusi imefunga mabomba yake. Ugavi wake umepungua kwa asilimia 60, Vladimir Putin akiwabana zaidi.
This is the entry point for the Russian gas.
Na wakati gesi ikipungua, Ulaya inajitahidi kuondokana na utegemezi wa Urusi.
Ni vigumu sana kutabiri ikiwa tutakuwa na gesi ya kutosha kwa msimu huu wa baridi au la. Kwa kushirikiana, serikali tunajitahidi sana kutatua au angalau kufanikiwa kupambana na hali hii ya dharura ili kuepuka kuwa na mgao wa gesi. Hadi sasa Urusi imekuwa msambazaji mkubwa wa gesi. Hata wakati wa vita baridi hatukukosa gesi.
Italia sasa inaagiza gesi asilia iliyoyeyushwa zaidi iliyohifadhiwa nje ya nchi, na Algeria imechukua nafasi ya Urusi kama msambazaji wake mkubwa.
Katika bandari ya Trieste kuna upande wa pili kwa yale yanayoendelea nchini Ukraine. Kutokana na vita kutatiza shughuli za bandari, makontena sasa yanaletwa hapa, sasa ikiongezeka kwa asilimia 17. Katika duka la kutengeneza ice cream la Pipolo, inakuwa vigumu kuwapa watu tamu wanayoipenda, huku gharama za umeme zikipanda. Sipigi kura katika uchaguzi huu, anasema mmiliki wa duka hili. Bei ya nishati imeongezeka mara tatu na anashindwa kuendelea na biashara yake.
Itabidi tuache kulipia umeme hivi karibuni, kwa hiyo watatukatia na kufunga biashara. Babu yangu alianzisha duka hili mwaka 1929. Tulinusurika vita vya pili vya dunia, na sasa itaumiza sana ikiwa tutafunga kwa sababu ya shida ya umeme. Labda serikali inatakiwa kuangalia jinsi watu wake walivyo na njaa.
Hayo yanaungwa mkono na Matteo Salvini wa muungano wa mrengo wa kulia anayeongoza katika kura za maoni, akipendekeza kuondolewa kwa vikwazo dhidi ya Urusi. Ana uhusiano wa karibu na Putin kama mshirika wake Silvio Berlusconi, huku wengi Italia wakipinga dhidi ya kuipatia Ukraine silaha. Ni jambo ambalo serikali ya Urusi wangetaka kutumia fursa hiyo.
Hii ni kuhusu katiba yetu ambayo inakataa waziwazi kuingia vitani. Tunakataa gesi ya Urusi na kuagizia kutoka nchi nyingine zilizo na rekodi mbaya kuhusu haki za binadamu kama vile Qatar na Algeria, lakini hatuzungumzii jinsi watu wa bara la Ulaya walivyoumizwa na vita hivi.
Jinamizi la Ukraine limetanda Ulaya, na wakati watu wa taifa hili wanapopiga kura, Italia pia inataka ushindi nchini Ukraine, lakini njia gani itumike? Ambwene Mwamwaja, BBC.
Tuangazie sasa taarifa nyingine zinazogonga vichwa mbalimbali vya habari duniani kwa wakati huu. China inasema haijaamua bado kama itatuma mjumbe wake kwenye mazishi ya Malkia Elizabeth siku ya Jumatatu. Taarifa hiyo imetolewa baada ya ujumbe mmoja wa China kupigwa marufuku kuhudhuria kutoa heshima zao za mwisho kwa malkia katika jengo la bunge la Uingereza. Kupigwa kwa marufuku ni kutokana na vikwazo vya China dhidi ya wabunge kadhaa wa Uingereza. Watu wasiopungua 9 wameuawa katika mkanyagano wa watu uliotokea magharibi mwa Guatemala, ikiwa ni pamoja na watoto wawili wenye umri wa miaka 12. Tukio hilo limetokea mwishoni mwa tamasha la kusherehekea siku ya uhuru. Watu walioshuhudia wamesema mahala tamasha lilipofanyika kulikuwa na milango miwili tu ya kutokea na kwamba vurugu ilitokea wakati kila mtu alipokuwa akiharakisha kutoka nje. Watu 21 wamejeruhiwa. Na saa chache tu baada ya kusitishwa kwa mapigano, Tajikistan imeshambulia maeneo yaliyoko kwenye mpaka wake na Kyrgyzstan, kwa mujibu wa maelezo ya walinzi wa mpaka wa Kyrgyzstan. Mapigano haya mpakani hapo yamesababisha watu kadhaa kuuawa na wengine kujeruhiwa. Urusi imejitolea kupatanisha. Maafisa kutoka nchi zote mbili hapo awali walilaumiana kwa kutumia silaha nzito kushambulia nyumba na miundombinu. Na matangazo yetu ya redio, kumbuka unaweza kuyapata asubuhi katika Amka na BBC, jioni katika Dira ya Dunia kupitia redio wa shirika, hali kadhalika kupitia bbc.com/Swahili. Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili. Mimi ni Salim Kikeke. Karibu tena hapa London, na sasa ni habari za michezo na Zawadi Machibya. Zawadi, karibu.
Asante Salim. Mechi za ligi kuu ya England zinarejea tena usiku huu baada ya kusitishwa ili kumwenzi Malkia Elizabeth wa Pili aliyefariki dunia wiki iliyopita. Usiku huu Aston Villa wanakuana na Southampton, na meneja Steven Gerrard anasema anatumai muda wa ziada mazoezini umewajengea wachezaji ari zaidi. Kwingineko, kiungo wa Nottingham Forest Orel Mangala huenda akajumuishwa kwenye kikosi cha usiku huu dhidi ya Fulham baada ya kupona jeraha. Kesho Jumamosi, kama jedwali linavyoonyesha, Newcastle United watakuwa uwanjani dhidi ya AFC Bournemouth, huku Tottenham Hotspur wakivaana na Leicester City. Wolves watakuwa dhidi ya Manchester City. Mechi tatu wikendi hii zimeahirishwa ili kuwapa nafasi waombolezaji kutoa heshima zao za mwisho kwa malkia. Mazishi ya kitaifa yatafanyika siku ya Jumatatu. Mechi zinazochezwa nje ya London zitaendelea kama jedwali linavyoonyesha. Mahitaji ya polisi wa kutosha kusimamia waombolezaji jijini London yamesababisha safari ya Liverpool kuja kupambana na Chelsea na Manchester United kuwavaa Leeds kuahirishwa. Na mechi iliyokuwa ichezwe kesho kati ya Brighton na Crystal Palace pia imeahirishwa. Cristiano Ronaldo amemaliza ukame wa magoli baada ya kujipatia goli la kwanza katika ligi ya Uropa akiichezea Manchester United na kuipatia ushindi timu yake dhidi ya Sheriff Tiraspol huko Moldova jana usiku. Ronaldo alifunga penalti kipindi cha kwanza na kuongezea goli la pili baada ya Sancho kufunga katika dakika ya 16.
Kwingineko, West Ham walirejea tena baada ya kuifunga Silkeborg 3-2. Kumekuwa na mwitikio mbalimbali kuhusu habari za mmoja wa mabingwa waliofanikiwa sana katika mchezo wa tennis, Roger Federer, kwamba atastaafu mchezo huu mwishoni mwa mwezi huu akiwa na umri wa miaka 41. Wimbledon, ambako Federer alivunja rekodi mara 8 katika mchezo wa tennis kwa wanaume, amesema amekuwa bingwa kwa kila namna. Hasimu wake mkuu Rafael Nadal amesema imekuwa tunu kwake na bahati iliyoje kucheza naye mechi katika miaka yote hii. Michuano ya wiki ijayo ya kombe la Laver mjini London itakuwa ya mwisho kwake. Na klabu ya Yanga ya Tanzania itashuka dimbani kesho Jumamosi katika uwanja wa Benjamin Mkapa kupambana na klabu ya Zalan kutoka Sudan Kusini katika mchezo wa marudiano wa michuano ya klabu bingwa barani Afrika. Yanga inayoingia uwanjani baada ya kushinda magoli 4-0 katika mechi ya awali, ikivuka hatua hii itapambana na mshindi baina ya klabu ya Al Hilal ya Sudan au St George ya Ethiopia. Makocha wa timu zote wamezungumza. Kocha wa Yanga Nasreddine Nabi amelalamikia ratiba kuwabana na wachezaji wake kuchoka kutokana na mechi mfululizo. Ndani ya siku 12 Yanga imecheza michezo minne. Naye kocha mkuu wa Zalan FC Mawen Deng amezungumzia mipango yake kuelezea mchezo wa marudiano. Makocha wote wawili wamezungumza.
Timu yangu ina uchovu kwa sababu wamecheza mechi nyingi kwa kufuatana, na hata licha ya kushinda, lakini wachezaji hawapati muda wa kupumzika. Ndio maana uliona mchezaji Khalid Aucho aliumia katika mchezo wa kwanza dhidi ya Zalan FC.
Tunachosema mchezo wa kesho utakuwa tofauti na matokeo ya kesho yatakuwa tofauti na ya mchezo uliopita. Tunataka tuhakikishie vyombo vya habari na watu wa Tanzania.
Naam, basi Salim, ni michezo katika siku ya Ijumaa hii leo na wikendi hii.
Asante sana Zawadi Machibya na habari hizo za michezo. Kumbuka habari zaidi unaweza kuzipata kupitia ukurasa wetu wa tovuti yetu bbc.com kwa Kiswahili, ambapo kuna mbali na habari za michezo kuna habari kama hivyo unaweza kufuatilia jinsi mazishi ya Malkia yanavyoendelea kufanyika hapa Uingereza. Naam, kabla ya kukamilisha matangazo haya kwa muktasari tu, habari kuu ni kuwa mamia ya watu wanaendelea kujitokeza kutoa heshima zao za mwisho kwa Malkia Elizabeth wa Pili. Wengine wamelazimisha kusubiri kwa muda wa saa 14. Maandalizi ya shughuli ya mazishi yamekuwa yakiendelea. Baada ya ibada ya mazishi itakayofanyika Westminster Abbey, mwili wa Malkia utasafirishwa hadi katika kasri ya Windsor ambapo familia ya kifalme inatarajiwa kujiunga katika msafara kwenda katika kanisa la Mtakatifu George kwa ajili ya ibada maalum. Na Uganda inatazamia kupitisha sheria ambayo itawezesha upandikizaji wa viungo kufanyika katika nchi hiyo ya Afrika ya Mashariki. Namna hatimaye jezi ambayo ilivaliwa na mchezaji kikapu nguli Michael Jordan wakati wa mchezo wake wa kwanza kabisa mwaka 98 katika michuano ya NBA imeuzwa kwa dola milioni 10.1 za Kimarekani. Ni moja ya vitu muhimu katika historia ya michezo. Kampuni iliyosimamia mauzo hayo inasema watu wengi walivutiwa nayo, kuanzia mashabiki wa michezo na watu wanaotunza vitu na kuvutia. Watu walipanda dau karibu 20 kununua jezi hii unayoiona hapo. Mpaka hapo tumefika mwisho wa Dira ya Dunia. Tutakuwa hewani tena Jumatatu panapo majaliwa. Kwa niaba ya wote waliofanikisha matangazo haya, jina langu ni Salim Kikeke na watakieni usiku mwema, weekend njema, alamsiki.